Wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amewataka mashekhe na viongozi wa dini kukemea kikamilifu maswala ya ukatili wa kijinsia na ukosefu wa maadili, hususan ndoa ya jinsia moja, kwani ni kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Tupate taarifa kamili.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi ametoa ujumbe huo wakati akizindua rasmi mashindano ya 23 ya kuhifadhi Qurani barani Afrika yakijumuisha nchi 23 na washiriki 24 kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka viongozi wa dini kutumia nafasi zao kukemea kitendo cha baadhi ya watu na mataifa yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja kwa sababu hayafai katika maadili ya Tanzania.
Tuyaangalie vile vile mashule ya boarding ambayo mashule yale ndio yanayoruhusu sana kupenyezewa penyezewa na watu wanaotoka huko wanakotoka, ili watoto waharibiwe. Hata walimu tuangalie, tusiwachie tu. Inawezekana wanapenyezewa vitu vibaya, alafu sisi tumekaa tu, watoto wetu wanaharibiwa. Anakuja mtoto hapa, unamuona kabisa akili yake imeharibika. Matendo yale kwanza yanaharibu akili kwa kawaida. Mimi nitashangaa sana Tanzania, mashekhe wamekaa tu, mambo yanatokea. Lazima kuna kadhaa ya saa, kuna zile current issues, kuna jambo limetokea, shekhe unasimama unakataza.
Baadhi ya viongozi walioshiriki hafla ya uzinduzi wa mashindano hayo wamesema hatua ya kuwahifadhisha watoto kitabu kitakatifu cha Quran itasaidia kuwajenga katika maadili mema yanayompendeza Mungu.
Ikikosekana triangle, tabu sana. Lazima apatikane busara, waalimu wazuri na wazazi, japokuwa nimeona wamekuja wachache, na wazazi wawe kitu hiki kimoja katika malezi.
Tanzania kila tunafanya mashindano hii mbalimbali, kwa baraka ya Qur'ani nchi yetu Mungu analeta amani, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia baraka kiongozi na watu wa uraia wote.
Kwanza tuisome sana Qur'ani, tuisikilize sana Qur'ani, tuhifadhi Qur'ani kadri tutakavyojaliwa kufanya namna hiyo.
Mashindano ya kuhifadhi Quran barani Afrika kwa mwaka 2023 yanatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tukutane mwezi ujao, mwezi wa 4 tarehe 9 mwezi ujao katika uwanja wa Uhuru. Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an.
Katika mashindano hayo yanayojumuisha nchi za Afrika pia yatahusisha ushiriki maalum kutoka Marekani, Uingereza na Saudi Arabia, na mshindi kati yao atajipatia zawadi ya dola za Kimarekani 5,000. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.